Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mastori yake mbalimbali hapa, na mimi nikaona bwana, wacha nikusogezee kabla hatujalala niwapatie hiki ambacho Mange Kimambi kaweza kukisema. By the way, kuna hii ambayo ameanza nayo ya HANSTON. HANSTON bwana, tunafahamu ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa pale WCB, lakini ikaja ikatokea mtafaruku ambao ilisemekana kwamba HANSTON bwana amechoka kuvumilia, lakini vile vile HANSTON kiburi pamoja na dharau, jeuli za hapa na pale alizokuwa nazo zilimfanya pale WCB wachelewe sana kumsaini. Japokuwa kwenye matukio mbalimbali ya pale WCB HANSTON pia alikuwa akionekana, kama tulikuwa tunaona yuko na Diamond Platnumz kwenye matukio mbalimbali yale ambayo si official. Kama kuna lile tukio ambalo Mimi Mars alikuwa akiogelea pale nyumbani kwa Diamond na mtu ambaye alikuwa akishindana naye Mimi Mars alikuwa ni HANSTON, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa anakaa sana pale Wasafi headquarter pale, alikuwa anakaa hapo sana pale, amesugua sana benchi pale, amekaa muda mrefu sana pale, lakini ndo hivyo ikaja ikatokea ikasemekana bwana HANSTON kashajitoa pale, na kilichomtoa pale ni ukosefu wa uvumilivu. Lakini Baba Levo akasema yule jamaa alibakiza kidogo sana asainiwe, na kipindi anatoka Diamond Platnumz alikuwa nje ya nchi, alikuwa sijui Marekani. Na Baba Levo anakuambia kwamba Diamond angerudi tu kutoka nje ya nchi angefika akamsaini HANSTON, lakini HANSTON uvumilivu uko umemshinda akaamua kutoka. Sasa amefanya interview kwamba bwana, inasemekana ulikuwa pale WCB. Wamemuuliza sasa hao waandishi wa habari wanasema inasemekana ulikuwa pale WCB na ulikuwa utambulisho, lakini ndo hivyo kiburi, dharau zilizidi, so ndo maana bosi akaacha kukusaini mpaka ukaamua kujiondoa mwenyewe. HANSTON majibu yake kidogo alikuwa ni ya kutisha. Anasema kwanza wasanii wengi sana wamesimama bila hiyo kampuni ambayo umeitaja, hiyo record label ambayo umeitaja. Wapo kina Burna Boy wanafanya vizuri lakini hawako signed kwenye record label fulani. Kina Wizkid wapo, ni wasanii wakubwa lakini hawajabe signed under record label fulani. Kwa hiyo anasema kuna watu wapo na watu pia wanaweza kufanya mambo makubwa pasipo kusainiwa kwenye record label fulani. Na anasema pia alitoa shiti kidogo pale, akawa anasema hawa ambao umewataja sijui ni nini, yani kama vile ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli hayuko sawa kabisa na wale watu. Mange Kimambi baada ya kuona HANSTON bwana ametoa yale majibu, amekuja na kusema kwamba HANSTON anasema WCB si lolote si chochote kwake. Watu mnamtukana huyu kijana wa watu bure. Alichomaanisha ni kwamba hata bila WCB kuna wasanii wanatoboa, kwa mfano kina Marioo, ila watu kwa kuwa mnapenda kuwasujudia WCB ndio maana mnaona kama msanii asipokuwa kwenye record label hiyo basi sio msanii. Sema tu kaongea kwa nyodo, ila kaongea tu ukweli. So huyo ni Mange Kimambi anasema HANSTON ni kwamba tu kaongea kwa nyodo, lakini Mwamba kaongea ukweli kwamba wapo watu wengi tu ambao wanafanya makubwa hawapo hata kwenye hiyo record label ambayo umeitaja. Anasema watu kama vile Marioo, watu kama vile akina Jay Melody, wanafanya mambo makubwa sana lakini hawapo hata signed kwenye record label fulani. Kina Jux wapo wanafanya vitu vikubwa kweli kweli, lakini hawapo signed kwenye record label fulani kubwa. Kina Harmonize wanajicontrol wenyewe, Rayvanny anajiendesha mwenyewe, so kinawezekana. Cha msingi tu ni juhudi, kupambana, lakini vile vile Baba Levo anakuambia sasa hivi muziki ni pesa. Natakiwa uinvest sana, invest muda pamoja na pesa. Kama ndo unaanza, manake hakikisha hivi vitu vile vyote unakuwa navyo kichwani, muda pamoja na pesa. Utachukua muda mrefu kutoka Jack Brace, utachukua muda mfupi, lakini muda mrefu unatakiwa uweke kipaumbele kwamba bwana, anaweza nikachukua miaka kadhaa kutoka.
Lakini kama kitokea bahati nasibu basi nikawahi kutoka inshallah. Lakini pia uweke pesa, sababu sasa hivi mziki wa sasa hivi Baba Levo anakuambia ni pesa ndugu yangu. Mziki unahitaji kurekodi, mziki unahitaji kurekodi audio, mziki unahitaji kushoot video, mziki unahitaji promotion. Mziki unahitaji kusambazwa kwenye vituo mbalimbali, ndio hiyo promotion na nini. Kwa hiyo maana yake mziki ni pesa sasa hivi. Bila kufanya hivyo vitu vyote mziki unaweza ukautoa ukabaki ghetto kusikiliza peke yako. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio maana tunaona kina Diamond Platnumz wanavyotoa ma IP yao, wanavyofanya ma promotion yale kwa ni makubwa. Wanakuwa ni makubwa, mapati wanarudia rudia mara mbili mbili, mara ma yacht party, mara sijui nini nini party, after party, listening party, sijui nini nini, video premiere party, yani hivyo. Kwa hiyo kiukweli investment inatakiwa sana, pesa. Hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kachoka kachakaa maskini. Huyu akaja akasema Kiingereza kina kata kona. Huyu mwingine akaja akasema kumbe ndio huyo, anamaanisha sababu sikaishi nao miaka kadhaa, so anawajua vizuri, but anawashangaa timu Vilaza na timu Waoga wanaodhani mziki bila hiyo record label ya Tanzania hii utoboi. So hapa anasema anawajua Hanstone, anawajua vizuri sana. Ndio maana anaongea hivyo, lakini wale timu Vilaza na timu Waoga anasema kwamba ndo wanaodhani kwamba mziki bila hiyo record label Tanzania utoboi, kwa sababu kwamba kakongoroka mpaka mashavu maskini, shida ni mbaya sana, itakuwa Wasafi hawa. Sasa kwamba sasa lini alikuwa mnene huyu jamaa, mbona siku zote yeye ni mwembamba? Kwa comment yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.